Nataka ushare. Nimemaliza na hapo. Nitarudi tu tena bado kwa generation ya yenye iko Gen Z. Gen Z versus maaskari. Mimi nataka kuambia Gen Z hivi. Chukueni tu mfano tu kidogo tu kama ya wale wenye wamekuwa Bangladesh. Mtingishe tu. Mtingishe tu. Ile mlitingisha, lakini makosa ni ile mlichoma parliament. Lakini saa hii msitingishe kwa kuharibu. Na nyinyi maaskari, wacha niwaambie kitu moja. Unajua kuna order zingine mnachukulianga nyinyi wenyewe, alafu makosa inakuja inawekwa kwa watu wengine. Mimi yule askari mwenye anarusha tear gas, mwenye anatumia bullet, anatumia live bullet, I think huyo mtu sijui kama anakuanga normal. So Gen Z, mko na zile vitu zenu, kuna vitu mnatumianga, zile makemiko mnatumianga. Na mimi nawaambia kesho kama hiyo Thursday mnatoka hiyo 8 8 mnatoka mnaenda maandamano. Bwana mjipange, mjipange style yenye mna ikuwa sasa si mchezo wa paka na panya. Ikuwe ni mchezo wa kilio. Ikuwe ni furaha na tena ikuwe ni kilio. Na kitu ya pili naye maaskari. Nanyi msichukulienge vitu zingine kuwa serious. Msichukulie vitu zingine kukua ni kuumiza. Sasa tunajua example, ule mwenye umepiga tear gas au ule mwenye umepiga risasi. Sasa yeye ni wewe na wewe ni yeye. Ungefeel aje? Na ukae ukijua kwa government una work 60 years, utaretire, utaenda nyumbani. Mtoto wako leader atarudi pia atakuwa Gen Z na ataenda kwa maandamano, atauliwa. So hakuna haja ya kutumia live bullets. Yaani akili yako tu kama ni mzuri, uvute tu kweli trigger na uiachilie ipige mtoto wa mtu na imuue. Nikirudi Gen Z maandamano ya kwanza, kuna ule kijana alikuwa anaitwa Rex. Kuna ule askari mwenye alitoka kwa gari akazunguka akampiga live watu wakiona. Huyu askari ako kazi mpaka saa hii. Kuna yule mwenye alishuti, askari mwenye alishuti kijana hapa Eastleigh. Huyu alishikwa. Sasa hiyo ndio tunasema ukabila iko bado ndani. Kuna juzi watu wakasema Gen Z ni tribe moja. Gen Z si tribe moja. Gen Z, kama hujaelewa Gen Z, Gen Z ni generation, kizazi cha saa hii. Wenyewe wamejiweka kizazi. Ndio kwa sababu hiyo kizazi kimeenea kila mahali. Vile corona ilitoka China ikafika Afrika. Nayo hii Gen Z imetoka Kenya ikaenda paka imeenda dunia mzima. Nikirudi nataka kuambia maaskari hivi. Bwana, kuna media za zingine hata mkisemanga watu wa pikipiki, ati watu wa pikipiki wanavalianga sijui makoti ngapi kwa mwili, pia discover tena pia maaskari. Ndio kwa sababu zile mimi naweza sema sijui, mimi sitaki kusema vibaya, lakini kuna vitu zingine ukitaka kusema unafaa tu useme kweli, lakini sitaongea, tanyamazia hapo. Mimi narudi tu tena kwa Gen Z. Wale wenye wanatoka Central, wale wanatoka Western, wale wanatoka Nyanza, wale wenye wanatoka sijui wa Mombasa, Taita, wapi. Malengo yenu sijui najua ni moja. Sijui malengo yenu sasa hiyo moja ni ya kutoa Ruto kwa kiti. Labda niyo ndio malengo yenu mko nayo. Na mimi nataka kuambia sasa military, kama mtachukuliwa, mwambiwe mwende mtulize usalama. Mko tu sahihi na uwezo, mko kama mmepatiwa power. Mmepatiwa power kwa mkono. Chukueni, ongozeni nchi. Msitumie sasa, msitumie akili nyingine, tumieni ile power mmepatiwa. Kama mtaambiwa tokeni. Tokeni mkijua sasa nchi nyinyi ndio mna control. Ndio, hakuna wewe ni mtu unalinda, wewe ni external na umechukuliwa unalinda internal. Na tena kitu ya mwisho yenye nafaa nikisema kwa Gen Z na Kenya Police, JSU, AP. Mkiona wamechukua jeshi imekuja, shangilieni sana. Hata watu sasa ndio mnafaa sasa mkuwe nao karibu, mkiandamana mkienda nao. Mnaweza kuwa mna bahati labda mnaenda nao hivi na kumbe wanawapeleka State House. Na nyinyi hamjui.
Nyinyi kujane tu nao. Mkiandamana muandane tu nao. Ukifika pale nini? Gate B ya State House, basi kiumania hapo. Mkiona wanaendelea kuwapeleka, ingieni nao. Mkiona wamefikisha kwa gate, wamewaingiza ndani, basi mshukuru. Lakini mkae mkijua tena tutaki kupoteza. Lakini unajua sasa hii serikali ya kumwaga damu, itaendelea tu kumwaga damu. Juu kuna wale mapolisi wazazi wao walikuwa wachawi. Na ukipata polisi amekushuta, amekuua na hujafanya hujamfanyia chochote, chunguza hiyo familia ya huyo polisi. Huyo mtu kwao, aidha ni nyanya yake alikuwa mchawi, alikuwa anaua watu. Sasa hiyo mapepo inamwamkia, anaona lazima ile inamwambia uliua, si nyanya yako alituua, pia ni wewe uua mtu, na anaua. Hiyo ndio kitu inafanyika kwa mapolisi. Na Gen Z mzee nasema Thursday nyinyi ingieni kwa ground vile mmeamua muingie. Lakini muingie na wale wenye wanatuma magoons watume tu magoons. Na ukipata mtu anatuma kuharibu kitu na si Gen Z, huyo hata sasa msipige, huyo uweni. Nyinyi mkiuliwa mkiwa mnaandamana kwa amani, uweni ule mwenye anafanya maovu. Ndio sasa hii serikali itajua watu wale wenye watajua watu wanafanya maandamano ya maana. Lakini mkiacha mtu anaharibu na wewe unaandamana kwa amani, wewe ni unauliwa na mwizi anaenda. Jua wale maskari wanakuanga hata wameshaambiwa wenye watakuja kuharibu na wenye watakuwa maandamano. Wale wa kuharibu wataachwa, nyinyi ndio mtauawa. Like mliona tukiwa nikienda hapa Embakasi, watu wamevaa wana uniform, wako na marungu, walikuwa wametoka wapi? Alafu mnasema security, mtu anakubalia civilian anakuja kufanya kazi, akiua watasema alikuwa askari aliua. Ni hayo.